Nikukaribishe, niko Shining Star Heavenly Embassy. Leo tunalo fundisho linalosema safari hizi 7 ndo za ushindi katika maisha yako. Safari hizi 7 zianzishe leo, hakika utashinda maishani mwako. Safari ya kwanza ni maombi yasiyokoma. Neno linasema omba bila kukoma, omba bila kuchoka, omba bila kukata tamaa. Ukifanya hivyo, hakika nakwambia safari ya ushindi unakuwa umeianzisha. Cha pili, neno halikauki kwenye maisha yako. Hakikisha neno liwe ni mbegu. Hakikisha neno liwe ni maji. Hakikisha neno liwe ni sehemu ya maisha yako. Mungu alikuwa neno, naye neno pia alikuwa Mungu. Kwa hiyo ukiamua neno kubadilisha maisha yako, na wewe unaweza kubadilika na kuanza safari ya ushindi. Lakini tatu, msaada kwa wahitaji. Unapokuwa unahitajika, wanapewa au wanatoa kipaumbele. Kwa msaada kwa wahitaji unakuwa ni kipaumbele kwao. Ni watu ambao wanagusa mioyo ya wahitaji, wanagusa watu wasiojiweza, wanagusa watu ambao wanapitia magumu, na hakika wanatimiza neno linalosema nilikuja kwako ukanipa maji. Lakini pia wanatimiza neno linalosema kwamba dini safi sio nataka ni kuangalia yatima na wajane na kujitenga na dunia pasipo na mawaa. Lakini nne, dhambi zinageuka kwao kitu kisichofaa. Nataka nikwambie, anza kuziona dhambi kama kitu ambacho kinazuia maisha yako na ni adui yako mkubwa. Watu ambao wameanzisha safari ya ushindi wanaziona dhambi kama adui yao mkubwa, kwa wanapambana usiku na mchana kujitenga nazo. Tano, haki na wajibu na nidhamu vinawekwa kwenye maisha yao na vinatawala safari ya maisha yao. Lakini sita, nguvu ya kujua inaongezeka, a discernment spirit. Roho Mtakatifu anawapa nguvu ya kujua. Nguvu ya kujua ni roho ya kupambanua mema na mabaya, roho ya kujua kitu kinachoendelea kwenye maisha yao na maisha ya watu wengine. Hiyo nguvu ni nguvu inayoweza kukupeleka katika ushindi, kwa sababu inakusaidia kutambua wema na wabaya, lakini pia inakupa nguvu ya kufanya maamuzi sahihi kwenye maisha yako. Lakini saba na mwisho ni ndoto na maono yao yanabadilika. Ulikuwa unaota unakimbizwa, unakufa, upo kwenye makaburi, unapigwa au uko uchi, unakunywa pombe, unafanya vitu vya ajabu kwenye ulimwengu wa roho. Lakini baadaye ghafla unaanza kuona mema kwenye ulimwengu wa roho. Hiyo ni safari ya ushindi imeanza, na hakika unaamua, una haki, unatakiwa kuanza kubadilika ili uendane na hiyo kasi ya mabadiliko ya kimungu kwenye maisha yako. Ningependa usiache kufuatilia mafundisho haya, lakini pia usiache kuwashirikisha wengine, usiache kuchukua vitabu vyetu, lakini pia unaweza kututumia ndoto yako ili tuweze kukusaidia ujue Roho Mtakatifu anataka ufanye nini au badilishe nini kwenye maisha yako. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' holy name. Asante.